Mamlaka ya Kudhibiti lakini pia Kupambana na Dawa za Kulevya DCEA imeweza kuwakamata watu wawili waliokuwa wakimiliki kiwanda bubu kilichopo Sinza jiji la Dar es Salaam baada ya kuweza kubaini walikuwa wakitengeneza na kuweza kusambaza biskuti zilizoweza kuchanganywa na bangi katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Kamishna Jenerali wa DCEA Aretas Lyimo ameweza kuthibitisha kukamatwa kwa kiwanda hicho na kueleza kuwa matumizi ya mbinu zisizo za kawaida kama hizo ni tishio kubwa sana kwa afya na usalama wa jamii, hasa kwa vijana na watoto ambao wanaweza kuathirika bila kujua. Katika hatua nyingine, Kamishna Lyimo ameeleza kuwa DCEA imebaini kurejea kwa mbinu za zamani zilizoweza kutumika kwa ajili ya kuweza kusafirisha dawa za kulevya nje ya nchi. Lakini jambo ambalo limeweza kuwashtua baadhi ya watu wengi sana ni kuhusiana na kiwanda hichi cha kuweza kutengeneza biskuti ambazo biskuti hizo zinachanganywa na bangi na kuweza kusafirishwa katika sehemu tofauti tofauti mikoani, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia jambo hili limeweza kuashiria kwamba kunazo juhudi za wahalifu kuweza kukwepa mkono wa sheria licha ya operation ambazo zimekuwa zikiendelea. Kamishna Lyimo ameweza kuyasema maneno haya. Ametoa wito kwa wananchi kuwa waangalifu wanapotumwa au wanapopokea mizigo yoyote kwa watu wasiofahamu, lakini pia kuweza kuhimiza utoaji wa taarifa kuhusiana na jambo lolote ambalo linatokea, hususan biashara haramu, lakini pia wanapokuwa wakipokea raia tofauti tofauti wa kigeni ambao wamekuwa wakiwasili hapa nchini Tanzania. Aidha, katika kipindi cha Mei hadi Julai mwaka 2025, DCEA kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola imeendesha operation kadhaa zilizofanyika katika masuala mazima ya ukamataji wa wahalifu, lakini pia kuzima mitandao ya usambazaji wa dawa hizo hatarishi ambazo zimekuwa zikisambazwa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini hapa sasa hivi kiwanda bubu kimeweza kukamatwa, lakini pia watu ambao walikuwa wakitengeneza biskuti hizo ambazo zimekuwa zikichanganywa na bangi bana zimeweza kukamatwa na sasa hivi bado uchunguzi ukiwa unazidi kuendelea. Ni upi mtazamo wako kwa wewe mdau wa Sawasawa Online Digital? Dropisha comment yako kwenye anja comment hapo, usiache kusubscribe kwa taarifa kadha wa kadha. Chao chao.